Kama toka mwanzo mmekuwa mkitusupport wakati tunazindua mashindano ya Miss Tanzania mapya, New Miss Tanzania, na mmekuwa nasi mpaka mashindano yamefanyika. Na sasa mrembo wetu Queen Elizabeth, kama mnavyofahamu, tarehe 8 atasafiri kwenda China kwa ajili ya kuwakilisha Tanzania katika mashindano ya dunia ambayo yatafanyika Sanya nchini China. Na kama ilivyo kawaida, utaratibu ni kwamba anawakilisha taifa letu. Hivyo basi Mheshimiwa Waziri anamkabidhi bendera rasmi kama mwakilishi wa taifa letu katika mashindano hayo ya dunia. Bila kupoteza wakati, nachukua fursa hii kumkaribisha mgeni rasmi Mheshimiwa Waziri Dr. Harrison Mwakyembe ambaye amekuwa nasi bega kwa bega toka amekuwa waziri, wote tumeshuhudia amekuwa akitoa support kubwa sana katika nyanja mbalimbali za michezo, sanaa na burudani, na ameendelea kuwa nasi hivi leo. Hivyo nachukua fursa hii Mheshimiwa, kwa heshima na taadhima kukukaribisha kufungua kilichotuleta hapa.
Sababu mgeni wetu rasmi leo ni Miss Tanzania 2018 Queen Elizabeth ambaye yuko hapa. Na leo kama alivyoeleza Miss Mwanukuzi, nitamkabidhi bendera yetu ya taifa kama mwakilishi wa Tanzania katika mashindano hayo. Lakini naomba niseme mapema kabisa ili hata Miss Tanzania wetu anielewe na hata mtendaji mkuu wa kampuni ya The Look inayoandaa mashindano haya waelewe. Mimi nimeanzisha mtindo mmoja sasa hivi, sitoi bendera ya taifa hovyo hovyo. Nikikupa bendera ya taifa ujue una deni kubwa la kuleta mafanikio. Lazima uitendee haki bendera ya taifa. Na juzi ndio nimetoa bendera ya taifa mapema mwezi huu kwa vijana 8 kwenda kwenye mashindano ya riadha Nagai, Japan. Wameirudisha bendera ya taifa kwa heshima kubwa, kwa sababu 7 kati ya 8 walipata medali na 5 wapata medali za dhahabu. Haijapata kutokea. Sasa huko ndio kuitendea bendera ya taifa, unaitendea haki. Na safari hii hatufanya mzaha katika mashindano ya Miss Tanzania. Wote mmeona mchakato umeenda nchi nzima, tukaja kuishia hapa kwenye jengo hili hili, kwenye ukumbi wetu hapa Nyerere Convention Center kwa mwezi Septemba, ambapo kwa kweli ilikuwa ni mashindano magumu.
Yes.
Mungu ametubariki, tuna warembo wengi, lakini katika kile shindano lazima tutampata the best, aliye bora kupita wote kwa kipindi hicho, kwa vigezo hivyo, na tukampata Queen Elizabeth, na kweli ni queen kweli kweli haka binti, na kweli tumempata mwakilishi ambaye tukifika kule na uhakika wa Tanzania safari hii tutafanikiwa. Na sisi tuachie kama wizara kwa kushirikiana na The Look, tutaifahamisha wizara yetu ya mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki, ili nao wataarifu balozi wetu nchini China kwamba anakuja mwakilishi wetu Malkia kwa ajili ya mashindano hayo.